Sasa dada, kwa hiyo hapa ndo tumeshafika kule tulikuwa tunaenda.
Habari ndio hiyo mdogo wangu, tushakwepa msala. Kwa sasa hivi tuna amani kidogo, japo sio kivile. Huku nako sio poa kama kule nilikotoka. Huku niliharibu japo sio kivile.
Lakini dada, mbona kama hujamlipa yule dereva wa bodaboda? Ulimwambia atusubiri pale, lakini sisi tulipita ile nyumba tukatokea mtaa wa pili tukaondoka. Sasa si atakuwa bado anakusubiri? Mbona hujamlipa sasa dada, inakuwaje?
Ah, yule naye nishamuingiza mjini, ajui kama mimi mtoto wa mjini bana. Mimi nilipe kabisa bodaboda 3,000 naumwa mimi. Atasubiri mpaka kesho, atajua ajui. Yeye alitaka amini ilipie ili iweje. Mimi huwaga silipiagi bodaboda mimi staff. Kwa hivyo kama ananisubiri atajijua mwenyewe, aondoke tu akatafuta wateja wengine. Hapa mjini dogo tunaishi tu kiubishi ubishi. Oh, na ile nyumba watu wanaitumia kibao, anadanganya hivyo hivyo. Unapita ile nyumba, unamwambia nakwenda kuchukulia hela ndani. Unatokea mtaa wa pili unasepa. Mtu amekaa pale ameduaa anasubiri pesa. Hana akili kweli. Anafurahisha sana.
Kumbe ndo maisha ya mtaani yalivyo dada. Mimi basi nilikuwa hata sielewi, ila najisikia vibaya, kwa nini hatujamlipa dada? Ile ni kazi yake dada.
Oya dogo, kama wewe unaishi maisha ya kinaniliu ya kishua huko ulikotoka, huku sasa, huku sio ushuani tena, huku uswazi, huku tunaishi kiubishi ubishi. Wewe 3,000 kubwa yote hiyo mimi nimpe kabisa. Maisha yenyewe siyaelewi. Mpaka muda huu sijapata danga. Hiyo 3,000 mimi naitoa wapi? Tulie hivyo hivyo dogo, inabidi ujifunze maisha ya ushua ya nani ya kitaa, sio ushuani tena huku. Oho. Hapa tu nimekubeba. Sijui hata umetokea wapi. Unafuatana na mimi tu hapa unanizuia riziki zangu za kupata danga. Afu bado sasa hivi unaambia unataka kumlipa. Mlipe basi kama una hela. Rudi kamlipe. Wewe si unajifanya una hela bana. Rudi kamlipe. Oho. Mimi sina hela hapa nilipo tu, sijui naenda kulala nyumba ya nani. Kwa hivyo tulia hivyo hivyo dogo. Nikipata danga tupate hela ya kupanga chumba huko.
Je, Saida, unafahamu kama marehemu alikuwa na bifu na mtu mwingine yoyote?
Sijaelewa swali lako afande. Hebu rudia tena.
Namaanisha mbali na Asha, huyo wifi yako, kuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akawa alikuwa na ugomvi na kaka yako?
Mtu mwingine namshuku babake Isaac, maana yeye ndo alikuwa anamdanganya wifi yangu Asha kila mara. Kama nilivyokuambia, nilikuwa nimeshawaona wakitoka gesti mara nyingi, na pia hata kaka alishawafumania wakiwa wanatoka gesti. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, naye atakuwa anahusika katika kumuua kaka yangu.
Kwa hivyo kumbe wewe unamfahamu baba yake Isaac. Umemfahamu vipi?
He, ndiyo namfahamu vizuri tu. Babake Isaac si ni Mashaka yule, Mashaka aliyekuwa mlinzi wa kakaangu. Alikuwa anakaa pale kwa kakaangu siku nyingi sana. Sasa nitashindaje kumfahamu? Huyo ndo babake Isaac.
Kwa hivyo Asha ndo ana mahusiano na Mashaka, na mara ya mwisho uliwaona wote wawili wakiwa wanatoka guest, si ndio?
Ndiyo afande.
Oh, okay, sawa. Basi tunashukuru sana kwa majibu yako. Tunakuomba radhi kama tutakuhitaji tena kuuliza swali lolote, tutakufata. Asante sana kwa ushirikiano wako. Unaweza kwenda sasa.
Asante sana afande, nashukuru pia.
Aisee, kikosi changu ambacho nimekituma kule mtaani kimefanya kazi nzuri sana. Tumeweza kufanikiwa kupata Yule kijana aliyekuwa anaongea sana na amejaribu kuwataja wale wahusika ambao walimbaka Asha. Kataja baadhi yao, japo alileta ubishi, lakini nina askari mahiri ambao wanakuonyesha dalili ya kifo. Kwa hivyo lazima tu utataja bila kupenda. Na mwingine ni Saida, naye ametoa maelezo yake kwa namna moja ama nyingine, yataanza kurahisisha kesi yetu. Ila jambo gumu limebaki. Je, ni nani ambao watakuwa wanahusika na kumteka Isaac na ni kwa nini wameamua kufanya hivyo? Hili ndo swali gumu katika hii kesi yangu. Ila kwa upande mwingine imeanza kuwa nyepesi sana. Mungu ni mkubwa.
Usiniambie leo umekuja kututembelea, maana sio kawaida yako. Tangia ulipoondoka huku ulitupa jiwe kama utarudi tena. Kilichokuleta mwenzangu?
Shangazi, hata kuniambia za ulikotoka ni nzuri au sio nzuri, unaanza kunichamba kwa sababu sijaja siku nyingi. Sio vizuri hivyo.
Kwani wewe mimi sikujui? Mimi nishakuzoea bwana Shakira. Mimi najua huko ushaharibu, ndio maana umekuja huku kwangu kutafuta hifadhi. Unadhani mimi sikujui shoga yangu? Nakujua vizuri.
Shangazi, acha hayo mambo. Za huku jamani, vipi? Watu wanaendeleaje huku? Mko vile vile? Nimewamisi sana. Nimekuja huku nimemisi boyfriend wangu na ndio maana nimekuja.
Makubwa haya. Boyfriend gani huyo umemmisi mwenzangu? Maana wewe hukuwa na mwanaume mmoja. Hebu nitajie huyo uliyemmisi nimjue.
Yaani wewe shangazi, sasa hivi nimebadilika mwezio, huwezi amini. Sina tena matukio kama zamani. Nimekuwa mtoto mzuri. Nimemisi nimemisi boyfriend wangu yule, sijui unamkumbuka? Nimemisi sana Robert. Hivi yupo?
Makubwa haya. Umemmisi Robert leo? Tangia ulipoondoka hapa ukaishia huko Mlandizi ukatokomea. Mwe, huyo Robert tu aanze kukusubiri wewe kwa sababu hamna wanawake wengine au? Sasa kwa taarifa yako, Robert sasa hivi sio yule ulimwacha. Sasa hivi ana maisha mazuri. Alienda kujisomesha sijui wapi huko, sasa hivi amekuwa askari polisi. Halafu kitu kingine shoga yangu, ameoa. Sasa hivi kaoa na familia. Kwa hivyo hizo habari zako za kumisi ziishi hapo hapo. So anze hapa kwenda kuharibu ndoa za watu. Maana wewe ukawii kwanza kutembea na wanaume za watu. Mimi sina kujua.
Wewe shangazi wewe, hebu niambie ukweli, una uhakika wewe unayoyazungumza? Kweli Robert ameoa? Mimi siamini. Siamini jamani, mpenzi wangu yule, mimi nilikuwa nampenda ujue. Shangazi niambie ukweli. Yaani nimerudi tu nimemfuata yeye unajua. Niambie ukweli, nimemisi sana. Yaani mimi nilimwahidi kwamba mimi nitatulia, ndio maana nikarudi huku. Hiyo ndio nilikuwa nampenda. Hao wengine nilikuwa napoteza nao tu muda.
Habari ndio hiyo niliyokuambia ni ya kweli. Robert kaoa, sasa hivi ana maisha mengine. Na kuna kipindi hapa alikuwa anakuja kukuulizia kila mara. Nikajua kweli Robert naye alikuwa anakupenda kweli. Sasa wewe mtoto usiosikia, ukaondoka zako huko, sijui ulipatwa na nini, ukakataa kurudi. Ndio hivyo mwenzako kaamua kuendelea na maisha mengine. Sasa utafanyaje shoga yangu?
Maskini mie jamani, kweli mbuzi wa maskini hazai. Na akizaa huzaa dume. E Mungu. Jamani, Robert kwa nini umeoa jamani? Mimi nilikuwa nakupenda ujue. Shangazi niambie ukweli. Au nitanii kweli? Na una hakika kweli Robert pia alikuwa ananipenda kama mimi nilivyokuwa nampenda?
He, ina maana unajiliza kweli? Kweli uko unampenda hivyo huyo Robert? Pole shoga yangu, pole. Sikia nikwambie, nilikuwa nakudanganya nione tu utakavyo react. Nilitaka nijue kweli kama unampenda kweli ama la. Ila kitu cha ukweli nilichokwambia ni kwamba sasa hivi ni askari. Hana tena maisha ya ovyo. Alienda kusoma huko na sasa hivi ni askari polisi. Kwa hivyo hajaoa wala nini. Kwa hiyo kama kweli umerudi kwa ajili yake, ukamtafute shoga yangu. Sasa hivi ni askari, ana kazi ya maana shoga.